Hiyo ndoa, hiyo familia, huo ujenzi kwa jina la Yesu. Rakakakakakakaka. Washa moto, washa moto, washa moto katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Remasa korana mando. In Jesus mighty name. Unaweza kumshangilia Bwana. Unaweza kumshangilia Bwana kwa kelele za ushindi. Shangilia Bwana kwa kelele za ushindi. Ziko wapi kelele za washindi kwa jina la Yesu? Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema Ufunuo 3, anasema kuliko uwe wa baridi, kuliko uwe wa vuguvugu, Mungu anasema ni bora uwe moto. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lolote ambalo ni moto, wale watu walioko ndani yake nao ni moto. Haleluya. Ukikuta kanisa halina moto wa maombi, ukikuta kanisa halina moto wa mafunuo, ukikuta kanisa halina moto wa mifungo, hilo kanisa, Biblia inasema kuliko liwe vuguvugu, kuliko liwe baridi, ni bora liwe moto, kwa sababu uko kwenye madhabahu ya moto, na wewe ni moto kwa jina la Yesu, na wewe ni moto kwa jina la Yesu. Ile biashara yako ni moto, kule kazini ni moto, kwa watoto ni moto, kwenye huo ujenzi ni moto. Chochote kinachozuia, chochote kinachokwamisha, kikutane na huo moto ulao kwa jina la Yesu. Hebu mshangilie tena Bwana. Hebu mshangilie tena moto ulao. Hebu mshangilie tena moto ulao. Asante Bwana wa majeshi. Unapofika mahali hapa, unapomwita Bwana, anashuka kama moto. Chochote cha adui ambacho kiko kwenye maisha yako lazima kiteketee, lazima kiteketee. Haleluya. Hebu mshangilie tena Bwana kwa makofi yako. Yes Lord, asante Bwana. Yes.
Haleluya. Haleluya. Tukae mbele za Bwana. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya wema na fadhili zake. Ni upendo wake tu ambao unatufanya tuendelee kuwepo hapa duniani. Haleluya. Wangapi wanasikia raha kukaa duniani? Wangapi wanasikia raha kuwepo duniani? Wewe, kuna watu wanafika mahali anasema hivi, kwa nini niko hai mpaka leo? Majibu ya ada sina, watoto wanasumbua, wengine wanaogopa hata kurudi nyumbani kwao saizi, maana akitokeza tu amekuja, madeni kila kona. Kuna watu saizi wanawaza kwa nini wako duniani. Wewe unaweza ukafikiri ni raha kuwepo duniani, lakini kuna watu wanachukia. Niliwahi pita kwenye wakati kama huo, unatamani gari linakuja kwa kasi, unasema yani sijui nijipitishe tu niondoke hapa duniani, nipo kwa kusudi gani? Wengi wapo duniani lakini wamekata tamaa. Wapo hapa duniani lakini hawajui hivi, kwa nini nipo hapa duniani, ninafanya nini hapa? Wakati ninatafakari haya maneno, nilipata message moja ya mtu ananiambia, kwa kweli mtumishi, nimefuatilia sana. Ngoja nisome hii message, imenifurahisha sana. Anasema, yaani mimi ni kama nachanganyikiwa babangu, maana yamenifika ya kunifika, inabidi kesho ning'ang'ane hadi nikuone hapa, hata kama foleni ni ya aje. Naendelea na freestyle fasting prayer, lakini vitu vinavyonitokea, nimefika njia panda, nahitaji check up. Yaani anafunga, anaomba, kadiri Mungu anavyomuonyesha mambo ndio anazidi kuchanganyikiwa zaidi. Labda hujawahi pita hapo mahali, lakini wengi wapo katika hali hiyo. Wameokoka sawa, wanafunga na kuomba, lakini kadiri anavyozidi kufunga na kuomba ndivyo akili inavyozidi kuchanganyikiwa. Ndio anakuta mambo, yani ni kama vile ndio amefungulia bomba ya matatizo. Bwana asifiwe. Wakati nitafakari hii, Mungu akanipa somo ambalo tutaanza nalo wiki lijalo, kulijua kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya.
Wengi wanajiuliza maswali, hivi mimi ni nani? Kwa nini niko hapa duniani? Haya maisha ni nini? Ukikosa majibu ya hayo maswali, utateseka sana kwenye hii dunia. Utachanganyikiwa, utashindwa ufanye kipi au usifanye kipi. Wengi wanaishi maisha ya kutotosheka, pamoja na kwamba wameokoka, lakini yuko mahali anaona haya maisha sio ya kwangu. Bwana asifiwe. Tutalijibu hilo swali katika wiki lijalo, lakini wiki hii tunamalizia juu ya maombi, umuhimu wa maombi. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumeanza tangu mwanzo ya kwamba ili ukae duniani kwa amani uwe mtu wa maombi. Bwana asifiwe. Duniani mnao dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Na huyu aliyeushinda ulimwengu ndio anatoa maagizo kwamba ili usiwe na hofu katika hii dunia iliyojaa dhiki na matatizo, kuna jambo ambalo unatakiwa kulifanya. Jana ndio tukaona akisema ombeni, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kwa hiyo maombi ni swala la lazima, sio ombi, ni lazima uombe, yawe ni maisha yako. Bwana asifiwe. Na uombe nini? Ndicho kitu ambacho tumekuwa tukikisisitiza sana, kwamba unapokwenda kuomba sio kupeleka matatizo yako, sio kupeleka shida zako. Kitu cha msingi unapoenda kwa Mungu ni kutaka kujua Mungu anawaza nini juu yako. Mungu tayari ana ramani yako. Alikuleta hapa duniani kwa kusudi, alikuleta hapa duniani kwa mpango. Kuna kawimbo kanasemaga niko bongo bahati mbaya. Nasema haupo hapa duniani kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe. Nakwambia Mungu amekuweka kwa makusudi, na yote aliyokupata ni makusudi. Changamoto ulizokutana nazo ni makusudi. Shida ulizokumbana nazo ni makusudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa makusudi Yusufu alijikuta yuko kwa Potifa. Kwa makusudi Yusufu akajikuta yuko gerezani. Kwa makusudi Yusufu akajikuta yuko ikulu. Kwa makusudi Yusufu akajikuta anasaidia jamii ya watu wengi kwa sababu tu ya mapito aliyoyapitia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilipokuwa kwenye haya maombi ya siku 40 wanaita ya freestyle, Mungu akaanza kunikumbusha mambo ambayo niliyapitia, ndio yananisababisha saa hii wewe leta tatizo lako lolote lile, wala sitasema hey, pole sana, kwa kweli unapitia mahali pagumu sana. Nakwambia hii kitu rahisi, hii kitu rahisi kwangu, sioni kitu kigumu, kwa sababu nimepita mahali pagumu nikapita, hata wewe utapita. Bwana asifiwe. Nimekutana na changamoto nzito, hata wewe utapenya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sihitaji watumishi ambao unakwenda kulia shida, anakwambia wewe ndio hali inaendelea saa hizi. Hata mimi mwenyewe hapa nilipo niko hoi, ufai kwenye utumishi wa Bwana. Bwana asifiwe. Tupo tumebeba majibu ya watu, tupo tumebeba majibu ya watu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilikuwa namuomba Mungu asubuhi hii kwamba ifikie mahali mtu anakuja analia mtaji wa 200,000, 300,000, huhitaji hata kukemea, unasema ulikuwa unasema huku unamalizia kutoa mfuko, unasema haya, nenda ukafanikiwe. Haleluya, haleluya. Nasema huko ndiko tunakokwenda. Kanisa ndiyo mahali pa majibu. Watu wakija kanisani sio wafukuzwe. Ndio maana nawaambia leteni hizi hapa. Kama wewe una suruali, una shati nyumbani, acha kubadilisha nguo hiyo hiyo kila siku. Njoo kwa mishonari, atakupa nguo za kuvaa. Haleluya.
Sasa hata nguo nishindwe kukupa, maana watu wamejitoa mpaka makabati yamejaa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tangazo, tangazo, huna nguo ya kuvaa, umeishiwa, huna haja ya kushona viraka, nione mimi mishonari. Haleluya, haleluya! Hata hicho tushindwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maana tunapowafungua watu wanakuwa mabilionea. Wewe unafikiri hayo mabilioni atapeleka wapi? Si ataleta nyumbani kwa Bwana. Sasa watu wenye mateso wakija nyumbani kwa Bwana, lazima nasema mwakani hata vyakula nitakuwa nagawa. Bwana asifiwe. Ukiishiwa chakula, ukiishiwa sukari, nakwambia njoo kanisani. Kwani shilingi ngapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima kanisa liwe jibu la mambo yote. Watu wakija kanisani wapokee majibu yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana ndiye Mungu anasema fedha ni mali yangu, dhahabu ni mali yangu, Tanzanite ni mali yangu. Lakini mataifa wamezichukua wanazifanya kwa mambo yao. Anasema sasa awamu hii nitatikisa, nitatikisa, nitatikisa vije kanisani, nitatikisa vije kwa wateule, nitatikisa vije kwa wapendwa. Haleluya, haleluya. Mathayo 6:10. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya ndio maombi ambayo tunatakiwa tuyaombe tunapokwenda mbele za Bwana. Mathayo 6:10. Haleluya. Anasemaje? Neno linasema, haleluya. Neno linasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Bwana asifiwe. Haya ndiyo maombi ambayo Yesu alitufundisha kuomba. Hii ndio fikra unayotakiwa uwe nayo. Si kila kitu kinachotokea duniani Mungu anapenda kitokee. Si kila maisha unayoyapitia Mungu anapenda vitokee. Lakini kuna vitu ambavyo Mungu anapenda, na hivyo vitu vinapatikana kwa maombi. Usifikiri maisha unayoishi ni Mungu amependa uishi hivyo ulivyo. Ziko nguvu ambazo zinatenda kazi katika ulimwengu, ndizo zinasababisha upite hapo unapopitia. Kuna mambo ambayo Mungu ameyaruhusu yatokee, na kuna mambo ambayo Mungu anapenda yatokee. Sasa kazi yako hapa duniani unatakiwa kutafuta vitu ambavyo Mungu anapenda vitokee kwenye maisha yako, sio ili mradi vimetokea kwamba tunamwachia Mungu. Kama Ayubu anasema Bwana ametoa, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lako libarikiwe. Hakujua ni nani aliyetoa, kumbe ni shetani alikuwa ametoa. Lakini kwa sababu hakujua ishu inayoendelea kwa shetani kwamba amepata kibali kule, kwa sababu ya mambo yanayoendelea amepata kibali amsumbue Ayubu ili ijulikane Ayubu anamcha Mungu kweli. Akapita kwenye aliyoyapita. Ndio maana nasema mapito yote unayoyapitia sio kwamba Mungu amependa, yapo tu kwa sababu ya sababu ni nyingi sana. Ndio maana tulipokuwa katika maombi tukawa tunaangalia, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kuna mambo mengi magumu ambayo yamesababisha upite hapo unapopitia. Sio kwamba Mungu amependa, sio kwamba Mungu ameruhusu, lakini kuna vitu vilijichanganya huko mpaka leo unateseka, mpaka leo unahangaika. Tunapokwenda mbele za Bwana ni tunaenda tunamwambia Mungu yale uliyoyapenda, yale uliyoyakusudia yako ndio nayotaka yatokee. Bwana asifiwe. Tukaona maombi ni kumruhusu Mungu kushughulikia changamoto zilizoko duniani. Tunaishi katika dunia iliyoharibika, sio dunia ambayo Mungu alikuwa ameikusudia.
Ndio maana tunaambiwa kwamba hii dunia imewekwa kwa kiberiti, itaharibiwa, kila kitu kitavurugwa, mambo yataanza upya. Kitu hicho kinaitwa milenia. Bwana asifiwe. Kuna kipindi cha miaka 1000 ambacho kitakuja. Yesu mwenyewe ndio atakuwa mkuu wa nchi. Bwana asifiwe. Imagine Yesu ndio mtawala, Yesu ndio rais. Bwana asifiwe. Itakuja kipindi hicho ambacho mfalme wa wafalme ataitawala dunia. Tuko kwenye ulimwengu ambao umeisha haribika na Mungu ametuacha makusudi. Ingebidi ukiokoka unaenda zako mbinguni, lakini ametuita makusudi ili tumtambulishe Yesu ofisini kwako, umtambulishe Yesu kwenye kijiji, pamoja na changamoto tulizo nazo, lakini tumuonyeshe Yesu kwenye biashara zetu, tumuonyeshe Yesu yukoje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana nina wazo, ninataka nije nijenge kijiji kimoja niite Millennia City. Ukifika pale angalau unahisi kama uko mbinguni vile. Yaani ukipita Bwana asifiwe. Ukifika tu mazingira hayo unasahau kwa sekunde kadhaa kwamba niko duniani. Hapo kitoka unasema ala, kumbe bado tuko duniani. Lazima tujue tunakoelekea. Mungu ametuacha tu kwa muda hapa duniani ili tuwaonyeshe watu ya kwamba maisha hayatakuwa hivi siku zote. Iko siku tutapumzishwa na Bwana. Iko siku tutafurahi milele. Iko siku tutakula raha ambazo hujawahi kula. Haya maisha ni ya muda tu, ni mapito, yanapita. Lakini Mungu ametuweka kwa makusudi ili ukiwa kwenye shida ujue namna gani ya kumtukuza Bwana. Ukiwa kwenye raha ujue namna gani ya kumtukuza Bwana. Bwana asifiwe. Tuko duniani for temporary, hatupo hapa milele. Hizo shida unazopitia hazitakuwepo daima. Mungu amekuweka tu kwa muda, lakini iko saa tutaondoka wote duniani, alafu tutaenda kwenye mpango ambao Mungu aliukusudia. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu alikuumba kwa mfano wake, yaani wewe na Mungu mnafanana, mko sawasawa kabisa. Wewe utawale duniani, yeye yuko mbinguni, ila akupe maelekezo. Ulipolikoroga kwenye bustani ya Edeni, ndio maana yanakupata yanayokupata. Lakini Mungu akamleta mwana wake wa pekee ili kila amwaminie awe na uzima. Haleluya! Yesu ametuokoa, tumezaliwa mara ya pili. Ingawa bado tuko duniani, lakini kuna mpango mkakati ambao unakuja kwamba huyu binadamu alikosea kwa hiari yake, arudi kwa Mungu kwa hiari yake. Hao ndio wanaitwa waliookoka, ambao wameamua kurudi kwenye mpango wa Mungu. Ndio maana tunaitwa tumezaliwa mara ya pili. Bwana asifiwe. Hatupo tena kwenye ule ukoo wa Adamu, sisi ni watu wengine, japokuwa kwa muda tu haijadhihirika bado, tupo kidogo hapa duniani. Tuonyeshe show. Tukiwa na matatizo tunajua cha kufanya, tukiwa kwenye raha wala haitubabaishi, kwenye mazingira yoyote tunaenda kusurvive. Sijui unapita kwenye hali gani. Wengine wapo wanakula raha sana, wengine wapo wanapita kwenye shida sana. Haitutofautishi hiyo, uwe tajiri uwe maskini, umeokoka, amani ni lazima. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio unanikunjia sura hapo unaniambia hujui mahali ninapopita. Unapita, lakini kama una mfalme wa amani, una haja ya kukunja sura, una haja ya kulia, una haja ya kulalamika. Haleluya! Uliye naye ni zaidi ya matatizo ulio naye. Uliye naye anavyo vyote. Ndio maana akasema amani ninayowapa si kama ulimwengu utoavyo. Ni amani inayopita akili zote, inapita mapito unayopitia. Bwana asifiwe. Shida zisikusababishe ukose amani. Nakwambia matatizo yasiwe sababu ya kukaa ukiwa umepaniki. Nilikuta watu Marekani ni matajiri, ana hela. Siku moja tukawa tunashughulika na Marekani mmoja ni bilionea bwana, yuko hapa bize. Sasa gari ikashindwa kuwaka, betri ilikuwa ina kutu kidogo. Yaani alibadilika akawa mwekundu. Nikasema we una hela, yani hata angeagiza tu betri kama 100 za gari saa hiyo hiyo angeita fundi, lakini kucheki injini tu Amekasirika, amekuwa mwekundu. Akafika, alichukua mlango wa gari akaubamiza mpa hapo, akalipiga teke lile gari, akapiga teke mara tatu. Mimi namwangalia tu na nikasema pamoja na hela zote ulizo nazo mbona alafu akaenda akachukua kikopo cha bia, pombe kali, akanywa akanywa, alafu ana hema hivi. Nikamwambia kuna kitu kingine ambacho kinakusumbua. Swala si haya matatizo, kuna kitu kingine huna, kuna jambo huna, umepungukiwa nalo. Hapo ghafla akashtuka, nipo pale, akasema I'm sorry, I'm sorry pastor, I'm sorry. Yaani kuna watu wana hela, wana kila kitu, lakini amani ya Kristo, kile kitu alichonacho mtu aliyeokoka hawana. Hicho ndicho kinatakiwa hapa duniani. Hicho usiseme nafukuzia hela. Nakwambia ukiwa na hela stress, ukiwa huna hela pressure. Kila kitu kina matatizo yake. Waulize matajiri wakubwa kama wanalala. Akishtuka hivi sijui gari imepata nini. Akishtuka hivi wataniibia mafuta madereva. Akigeuka hivi, nakwambia mtu ateuliwa kuwa waziri hawalali. Sijui mheshimiwa rais anakuja, sijui nitafanyaje. Alikuwa anang'ang'ania kuwa mbunge, lakini pressure za wananchi mpaka anachanganyikiwa. Nini? Sasa ni nini duniani kama sio kumpata Yesu tu? Unapompata Yesu una kila kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ambaye anatafuta kazi anasema siku nikipata kazi ni mwisho wa matatizo, nitakula raha hapa duniani, nitaishi kwa amani. Ngoja waulize walioko kazini, anasema da, haya maisha mpaka lini hivi kunyanyasika nyanyasika, heri niache kazi niwe labda na shughuli zangu. Mwingine anasema basi hata kama sina hela na kazi yenu, haya nikakae tu, itajulikana huko. Si kwamba kupata kitu fulani ndio umemaliza maisha. Kengine akajaolewa huko kanalia usiku na mchana. Na mimi niingie kwenye ndoa. Waulize walioko kwenye ndoa, anasema jamani, hii pingu itakatika lini? Kwa hiyo kitu cha msingi ni kumpata Yesu na kulijua kusudi la maisha yako. Ni kumpata Yesu na kujua amekuweka hapa duniani kwa kusudi gani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana matatizo yanayokuzunguka yasikupe pressure. Unacho huna, cha msingi kaa sawa na Yesu. Kwamba saizi sina hata shilingi mfukoni, Yesu umekusudia nini? Atakwambia jambo la kufanya. Saizi nina hiki, Mungu umeleta hizi pesa zote kwa ajili ya nini? Mungu atakupa maelekezo. Lakini unapojifanya mjuaji, yatakayokukuta ni shauri yako mwenyewe. Tulia mbele za Bwana, ndio ana master plan ya wewe kuwepo hapa duniani. Tulia mbele za Bwana, ndio anajua amekuweka duniani kwa kusudi gani. Haleluya, haleluya, haleluya. Tukasema maombi ni kutumia neno na jina la Yesu. Bwana asifiwe. Neno ambalo Mungu amekuambia. Kuna neno Mungu anakusikizisha. Kuna maagizo Mungu anakupa. Uko hapa duniani kwa kusudi gani? Umewekwa hapa duniani kwa jambo gani? Hilo neno lishike sana. Tumia jina la Yesu kuishi maisha ambayo Mungu amekuitia. Bwana asifiwe. Pia tumia nguvu zako, mamlaka na haki zako. Unayo nguvu, unayo mamlaka katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Sifa za mtu wa maombi. Kwanza ujue kwamba maombi ni fursa ya Mungu kwamba amekuamini, amekuweka hapa duniani kwa makusudi. Ujue kusudi la Mungu wewe kama kuhani mwombezi katika kila eneo. Upo pale sokoni Kilombero, ujue ni Mungu amekuweka pale. Pressure, stress za watu wote zinapokuja kwako, ujue wewe ndio utamwambia nini Mungu. Uwaze kwa ajili ya watu zaidi, sio kwa ajili ya ubinafsi wako. Mungu amekuweka kwa makusudi. Unapoona hali fulani haielekei kwenye nchi, wewe Mungu amekuweka kwa makusudi. Anza kuombea hayo mambo, anza kuombea. Bwana asifiwe.
Alafu kitu kingine, uwe na mahusiano na Mungu, utamani uweza wa Mungu. Mungu ana kila kitu, anavyo vyote. Unapokuwa na mahusiano naye, ni unamwambia huku duniani Baba, wananchi wanalalamika, hali ni ngumu. Huku duniani Baba, wananchi wanalalamika, kansa inawasumbua. Huku duniani ndicho kitu Mungu ametuwekea. Kwa hiyo popote ulipo, unaposikia malalamiko ya watu, kazi yako ni kwenda kwa Mungu ambaye anapenda wanadamu wasiteseke, anapenda wanadamu wasionewe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ukisoma katika Yakobo 1:22 mpaka 25, maombi ndio yanaleta mapenzi ya Mungu hapa duniani. Yakobo 1:22 mpaka 25 anazungumza juu ya mtu ambaye anajitazama kwenye kioo. Anajitazama kwenye kioo, anajiona jinsi alivyo. Huyu mtu asipojisafisha, labda nywele hazijachanika, akaziacha hivyo hivyo, anasema huyu mtu ni wa ajabu sana. Tunapokwenda mbele za Mungu tunajiona sisi ni kina nani. Tunapokwenda kwenye maombi, Mungu anatupa picha halisi ya wewe ni nani hapa duniani. Nakwambia nikiwa kwenye maombi, mpaka nikitoka sasa, ala, kumbe bado niko duniani. Utakuta Mungu ananiletea mipango ya ajabu, ananiletea maneno ya kushangaza. Yaani ninajiona kabisa hapa duniani mimi nilitakiwa nitatue matatizo ya watu wengi sana. Nikiwa hapa duniani kuna mambo ambayo mbingu inataka kupitia mimi. Wewe mtu unayeomba ujue dunia inakusubiri kwa hamu sana. Maswali mengi yatajibiwa na wewe. Kwa hiyo unapoingia kwenye maombi ni kama unajiangalia kwenye kioo, wewe ni nani. Na unapotoka dunia iko tofauti kabisa, itakuonyesha vitu tofauti na ulivyoviona kwa Mungu. Lakini endelea kukiri kile Mungu alichokuambia. Bwana asifiwe. Endelea kutatua sawa sawa Mungu alivyokuonyesha kwenye kioo chake, ujue mapenzi ya Mungu. Tukisoma Nyakati wa Pili 7:14 ndicho kitu ambacho tutaenda kukiomba siku ya leo. Kiu ya Mungu, Nyakati wa Pili 7:14. Ni nini Mungu anatamani kukiona kutoka kwako? Lengo la Mungu kukuweka hapa duniani lipo kwenye Nyakati wa Pili mlango wa 7:14. Haleluya. Haleluya. Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari wa 14. Anasema ikiwa watu wangu, hebu tuanzie 12. Bwana akamtokea Suleimani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Haleluya. Mungu amesikia kiu ulio nayo, amesikia maombi ambayo umekuwa ukilia usiku na mchana. Anasema nikizifunga mbingu isiyo mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, na nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuponya nchi yao. Haya ndiyo mapenzi ya Mungu. Hapendi watu waishi katika hali ya mateso, lakini kuna vitu inabidi aviruhusu tu kutokana na hali inayoendelea hapa duniani. Lakini ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, watu wa Mungu ni mimi na wewe, tumewekwa duniani. Mungu anatamani akutane na mtu ambaye atajitoa na kujinyenyekesha akamwita Bwana. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kuukomboa ulimwengu, yuko tayari kwa ajili ya kujibu maswali magumu ambayo